Hivi swali au maswali yaliyopo ni kwamba nani anakuja kuweza kukinoa kikosi cha Yanga, lakini taarifa zilizopo chini ya carpet zinataja kwamba huenda Yanga kipindi hiki wakatua hadi Ubelgiji kule. Sasa ni nani atakuwa anatajwa au ni nani ambaye atatua kutokea pande hizo, lakini ni taarifa ambazo zipo chini ya carpet kuhusiana na kocha mkuu mpya wa kikosi cha Yanga, licha ya kwamba wengine wanasema huenda akapewa nafasi kocha mzawa, lakini wengine ndio hivyo kwamba taarifa zipo huenda akaja mtu kutokea nje ya Tanzania na kuja kuweza kukinoa kikosi hicho cha Yanga. Kwani kitu gani bwana? Kama Sven Vandenbroeck aliweza kuvunja mkataba na kuweza kuondoka ndani ya Simba, alafu akaenda kule alikoenda sasa hivi tunafahamu aliondoka ndani ya kikosi cha Simba na alipewa ofa kubwa sana na timu nyingine ambayo anaifundisha sasa hivi. Sasa baada ya hapo watu wameanza kuzungumzia pia kuhusiana na taarifa za Yanga, kwa sababu Yanga wamemtimua kocha, lakini Sven hajatajwa kwa sababu unafahamu hata dili lake halina miezi mitatu haijakamilika hadi sasa hivi. Yupo mwingine ambaye anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Cedric Kaze. Nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, jiunge kwa kusubscribe, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante na big up, kwa sababu bado tuna taarifa mbalimbali, tuna taarifa nyingi za kuweza kukufahamisha, na hapa ndio nyumbani pa kuweza kuyajua mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni na pia kwa hapa Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Shughuli bado ni nzito pale Jangwani, na shughuli hii inatajwa kuhusiana na ni nani atakuja kurithi mikoba ya Cedric Kaze. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi na ndio maswali ya watu wengi. Wanatajwa makocha mbalimbali wakiwemo makocha wazawa, lakini jina la kocha Patrick Aussems Mr. Uchebe limeingia kwenye orodha ya yale majina ambayo yanatajwa au wale makocha ambao wanazungumziwa kwamba huenda unafahamu vile ambavyo huwa inakuwa, na mwisho wa siku tunasemaga mtu fulani afu mwisho wa siku anakuja kuwa kweli au inafanikiwa hiyo deal. Sasa Uchebe anatajwa kuweza kuchukua mikoba ya Cedric Kaze, na taarifa zilizopo zinaeleza kwamba Patrick Aussems ambaye amewahi kuweza kukinoa kikosi cha Simba na kuweza kupata mafanikio ndani ya kikosi hicho, anatajwa kuwa mrithi wa kocha Cedric Kaze kuweza kuchukua mikoba yake, na hiyo ni kutokana na rekodi nzuri ambazo aliziacha kocha Patrick Aussems wakati akikinoa kikosi hicho cha Simba. Na kama una kumbukumbu vizuri, Mr. Uchebe aliondoka Simba kwa mazingira ambayo hayakuwa mazingira ya kueleweka sana kwamba sababu ni nini. Tulishangaa tu kwamba hayupo tena katika kikosi hicho. Kwa hiyo anatajwa kuja kuweza kuchukua nafasi hiyo kwa taarifa ambazo zimekuwepo. Lakini kocha mwingine anayezungumziwa ni Etienne Ndayiragije. Etienne ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na yeye alifutwa kazi kutokana na mwenendo ambao haukuwa wa kuridhisha. Kwa hiyo TFF kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu waliamua kuweza kuchukua uamuzi wa kuachana na Etienne Ndayiragije. Jina la Etienne limeingia kwenye orodha ya makocha wanaotajwa kuweza kupewa kandarasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha wananchi, na aizungumzia Yanga. Na rekodi za Etienne Ndayiragije tunazifahamu au zinafahamika, kile ambacho amekuwa anakifanya katika kikosi cha timu ya taifa wakati akikifundisha na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda. Lakini mbali na Etienne anazungumziwa tena Mecky Maxime sasa hivi. Mecky Maxime, kama una kumbukumbu vizuri, mwaka jana wakati Yanga wanatafuta kocha wa kuweza kusaidizana na kocha mkuu, Mecky Maxime alikuwa anatajwa kwamba huenda akapewa nafasi hiyo.
Kama kocha msaidizi. Na yeye Mecky aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba yeye anachokiangalia tu ni ofa. Kama Yanga watamu ofa nzuri, basi atakuwa yuko tayari kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Ndio kauli ambayo aliwahi kuweza kunukuliwa nayo bwana Mecky Maxime. Sasa hivi sio swala la ofa, sasa hivi ni swala la mazungumzo, kwa sababu Mecky Maxime hana kibarua, alifukuzwa kazi na mabosi wa Kagera Sugar. Kwa hiyo sasa hivi Mecky Maxime yuko mjini na taarifa zinazungumzwa kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumvuta pale Jangwani, kama itakuwa hivyo au kama itakuwa ni chaguo la mabosi wa Yanga kwamba wanahitaji kocha mzawa, basi Mecky Maxime anatajwa. Lakini kwa makocha ambao pia wamekuwepo hapa Tanzania ni pamoja na huyo Etienne Ndayiragije ambaye nimekutajia anatajwa pia. Kwa hiyo orodha bado zinaendelea, watatajwa wengi sana, lakini mwisho wa siku atachaguliwa mmoja. Tunafahamu hilo kwamba atatajwa kwamba huyu ndiye kocha wetu na huyu ndiye ambaye tunampa kandarasi ya kuweza kukinoa kikosi hiki. Vipi bwana, mnasemaje wananchi Uchebe kuhusiana na Patrick Aussems? Je, ashushwe huyo au aletwe mzawa sasa hivi kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, kwa sababu inaonekana kama makocha wa nje kidogo shughuli imekuwa nzito na presha ya mashabiki pia ndani ya timu hizi kubwa. Unajua ukiwa unafundisha Yanga au Simba kidogo lazima uweze kumudu presha ya mashabiki, presha uongozi na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kuweza kuwepo. Kwa hiyo tunasubiria kama ambavyo uongozi walisema kwamba watu wawe na subira, hasa mashabiki kwenye ile taarifa ambayo waliitoa siku alivyotangaza kumfuta kazi Cedric Kaze, na wakasema kwamba uongozi wa Yanga unawataka wapenzi na mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa uharaka sana benchi la ufundi linatafutwa hapo. Sanani nani, tusubirie tuone. Big up sana kwa Leo Tarimo, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu, lakini pia big up sana kwa Thomas Nyarusanda kwa kuendelea pia kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Dr. Solomon Ole Logilonore kwa kuweza kutufuatilia, lakini pia nitoe big up sana kwa Peter Chivimbo. Peter Chivimbo anasema ni kweli viongozi ndio wanayoharibu klabu ya Yanga. Ndivyo ambavyo yeye ameandika maoni yake. Wewe una mtazamo gani? Nani unafikiri atafaa sasa hivi kuweza kukinoa kikosi cha Yanga? Yaandika alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.